Kumbuka wale watu ambao unaona hapa duniani wanaumwa, yaani kwamba wamepata udhaifu kwenye viungo vyao vya mwili, sio kusema wana ugonjwa original, yaani kwamba wao wameumbika ni wagonjwa na magonjwa lazima wayapate. Chanzo kikubwa cha magonjwa hapa duniani ni stress. Chanzo cha maumivu na matatizo unayoyapata hapa duniani ni msongo wa mawazo. Ugonjwa namba moja duniani ambao unaathiri na kuharibu maisha ya watu wengi ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo inawezekana utokane kwamba umefanya kazi, umepata hasara, umefukuzwa kazi, umesalitiwa na mpenzi wako, umetengwa na wazazi, umetengwa na ndugu, umekataliwa kila mahali. Inawezekana una presha hata juu ya maisha, kwamba maisha yenyewe yamekuchanganya, huyaelewi, huoni uanzie wapi, ufanye nini kwa wakati gani. Au yawezekana umetoka sehemu, umefika, ngoja nikienda mjini basi yawezekana maisha yangu yawe mazuri, lakini baada ya kufika unaona kabisa hauna sehemu ya kuanzia. Hivi vyote huwa vinasababisha msongo wa mawazo. Vikishasababisha msongo wa mawazo, kinachokuja kutokea ni kwamba kwa sababu nguvu ya kiakili imepungua, nguvu ya maamuzi ya busara imepungua, basi unahisi mwili wote umekosa nguvu, mwili wote haufai, mwili wote umekata tamaa. Sasa hapo ndo unaanza kushambuliwa magonjwa. Utashangaa, oh, mwili unauma, oh, malaria, oh, mbu akija, kwamba lazima ujiulize, je, ni wangapi wanang'atwa na mbu lakini hawaugui malaria? Ni wangapi wanapata ajali lakini hawafi? Ni wangapi wanapitia changamoto lakini wanazivuka kwa kishindo na wanazidi kuwa na afya njema? Lakini kwa nini wewe ndo mwathirika mkubwa wa maumivu, mwathirika mkubwa wa matatizo, mwathirika mkubwa wa magonjwa yanayokusumbua? Magonjwa yanayokusumbua, suluhu lake ni kuondoa vitu visivyo na maana kwenye kichwa chako, kuondoa stress na mawazo ya ajabu. Haijalishi umelala njaa, haijalishi umetengwa na mke wako, haijalishi umesalitiwa na mume wako, haijalishi watoto wako sasa wakuheshimu, haijalishi ndugu zako wamekutenga hawataki kusikiliza, haijalishi matatizo chungu mzima yanakukuta hadi unasema mama yangu, kwa nini nimezaliwa? Haijalishi maumivu mangapi yanakuwa ni chanzo cha kuharibu biashara zako, mahusiano yako na watu wa karibu yako. Lakini jibu pekee la kuondoa hayo yote ni kusema hayo yote yamepita, sawa. Sasa hivi ni mtu mpya, mimi ni kiumbe kipya na nina ndoto mpya ya kutimiza. Yale yote yaliyopita nilikuwa ni kama nipo kwenye mafunzo, nilikuwa kwenye mazoezi, nilikuwa najipima uwezo kama na uwezo wa kuyashinda matatizo, nilikuwa najipima kama na uwezo wa kuyashinda majaribu, nilikuwa najipima kama na uwezo wa kuvuka vikwazo. Sasa vikwazo nimeshavivuka na nimeshashinda na nimeshafanikiwa na hakuna chochote cha kunizuia tena. Kumbuka, nguvu yoyote unayoitafuta, siri ya kutibu magonjwa yote hapa duniani ni kuyatamkia kwamba yale hayana nguvu, ila wewe ndo una nguvu. Ya kuyatamkia kwamba hayo hayawezi yakafanya jambo lolote, wewe ndo mwenye uwezo wa kufanya jambo lolote. Yenyewe yanajificha, hayataki yaonekane, wewe unaonekana. Sasa kama yanajificha, kwa nini yakutese? Kama kitu kinaficha uso wake kisionekane, kwa nini kikuhangaishe? Kwa nini kikutese? Kwa nini kikusumbue? Kitu chochote ambacho kinafanyika kwa siri yakionekane, jua hicho kinawoga. Jua hicho hakiwezi kakuendesha na kukuongoza maisha yako. Kwa hiyo chochote kile kinachofanyika cha siri, kama ni watu wabaya wanakuwazia mambo mabaya kwa siri, kama ni ndugu hawataki ufanikiwe ila hawasemi waziwazi, wanafanya kwa siri, kama ni magonjwa yanakunyemelea kwa siri, iwe ni presha, iwe ni kisukari, iwe ni magonjwa ya akili, magonjwa ya mwili, magonjwa ya kukosa uzazi, hayo kwa sababu yanajificha, ina maana sio jasiri. Wewe unayeonekana hapo, wewe ndio jasiri, utavishinda tena kwa kishindo, havitokusumbua wala kukuumiza. Utakuwa mkuu, utafanikiwa mbele ya vyenyewe, na vyenyewe vitashindwa, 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 havitakuumiza tena. Maisha yako ni ya thamani zaidi ya kawaida. Nyota yako inang'aa kila mahali.
Uhusika wako hapa duniani ni mkuu, na wewe ni namba moja. Umefanikiwa ukiwa namba moja, na wewe ni nyota kwa kila kitu, umefanikiwa kuliko kawaida. Asante sana. Naamini maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Hutoteswa tena na magonjwa, maumivu, changamoto na vikwazo unavyokumbana navyo. Hivyo vinajificha, vinaogopa, vinakuogopa wewe. Wewe ndo unayeonekana, wewe nyota yako inang'aa, wewe umefanikiwa kuliko kawaida. Asante sana.